Mwanadamu hauwezi chochote chini ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Hauwezi chochote bila kumhusisha Yesu Kristo kwa yote. Hauwezi yote. Amen. Yote huwa anasema kwamba mwambie Yesu yote, mhusishe kwa yote, naye atahusika moja kwa moja kwa mambo yako. Atakuonyesha njia, atakuonyesha mwanga wake. Bwana Yesu asifiwe. Let us read from the book of Isaiah. Isaiah. The book of Isaiah. Isaiah 43. And I remember teaching this chapter not long ago. Amen? Not long ago. But I always say that it is God who gives me his message to his people. Amen? God has shown me and has told me to teach the same chapter 43, the book of Isaiah, from verse 1 to verse 21. Amen? Let us read together. The book of Isaiah, chapter 43, from verse 1 to verse 21. He is our Redeemer. Amen? He is our Redeemer. But now, thus says the Lord, who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by my name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burnt, nor shall the flame scorch you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I gave Egypt for your ransom, Ethiopia and Seba in your place. Since you were precious in my sight, you have been honored and I have loved you. Therefore, I will give men for you and people for your life. Amen. Fear not, for I am with you. I will bring your descendants from the east and gather you from the west. I will say to the north, give them up, and to the south, do not keep them back. Bring my sons from afar and my daughters from the ends of the earth. Everyone who is called by my name, whom I have created for my glory, I have formed him. Yes, I have made him. Amen. Bring out the blind people who have eyes, and the deaf who have ears. Let all the nations be gathered together, and let the people be assembled. Who among them can declare this and show us properly? Let them bring out their witness, that they may justify. Or let them hear and say, it is true. You are my witness, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me, and understand that I am He. Amen.
Amen.
Before me there was no God formed, nor shall there be after me. I, even I, am the Lord. And beside me there is no Savior. Hallelujah.
Amen.
I have declared and said, I have proclaimed, and there was no foreign God among you. Therefore you are my witness, says the Lord, that I am God. Verse 13. Indeed, before the day was, I am He, and there is no one who can deliver out of my hand. I work Verse 16. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel, for your sake I will set a people and bring them all down as fugitives. The chariots who rejoice in their ships, I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Thus says the Lord, who makes a way in the sea and a path in the mighty waters, who brings forth the chariot and horse, the army and their power. They shall lie down together. They shall rise. They shall not rise. Amen. They are extinguished. They are quenched like wick. No one remember. Verse 18. Do not remember the former things, nor consider the things of the old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring up forth. Shall you not see? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. The beasts of the field will honor me, the jackals and the ostriches, because I gave waters in the wilderness and the rivers in the desert, to give drink to my people, my chosen one. These people I have called for myself, they shall declare my praise. Hallelujah.
Amen.
It is the assurance of Jesus Christ our Lord. Amen.
Amen.
To us, his servants. To us, his children, whom God has chosen. Amen.
Amen.
We have the assurance of God that when we praise God,
Amen.
tuko na uhakika wa Mungu. Amen.
Amen.
Ikiwa ametuchagua, jamani, anasema ya kwamba katika hicho kitabu, hicho kifungu cha 43, we have the surety of Jesus that he is our Redeemer. Amen.
Amen.
Verse 1. God is assuring us that he created us. He is the one who chooses his servants. Amen.
Amen.
He is our God. He is assuring us in this chapter 43 that he is the one who chose us. He is our Redeemer. He will make a way for us. We should not seek, because when we call upon his name, he is near, very near to us, and he will answer, and he will bring forth, and he will give his blessings unto us. Amen.
Amen.
Mungu ndiye ambaye, yani nitoka kwa Kizungu. Kizungu ni tamu, lakini siku ingine Kizungu. Amen.
Amen.
Yesu anatuhakikishia ya kwamba ndiye ambaye ndiye mkombozi wetu. Amen. Kwa kupitia kwa ambao amewaita wana wake, watoto wake.
Amen.
Ikiwa u mteule wa Mungu, Mungu anao hakikisho, na ndipo anatuambia kwamba sikia, anao hakikisho kwa wana wake, watoto wake, ya kwamba yeye ndiye mkombozi wao. Amen.
Amen.
Wewe ikiwa Mungu anakuambia ya kwamba jamani, mimi ndiye nimekuita, mimi ndiye ambaye nitakutumia, mimi ndiye ambaye nakuita utumike kwenye madhabahu yangu kama mwanangu, sikia. Wewe ni kitu gani kingine kitakufanya upinde? Amen.
Amen.
Area ambayo Mungu ananena kwa wao moja kwa moja. Amen.
Amen.
Area yao. Kwa sababu mapito hata yakija, utakaa na kukumbuka, mimi sio yule mtu nilikuwa na meza madawa. Hata kwa hiyo Mungu amenitoa huko. Jamani, mimi najua ni mteule wake. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mbegu ya Mungu, mbegu ya Israeli.
Amen.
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 Mteule wa Mungu Sikia. 4 verse 1, verse 1, chapter 43. The book of Isaiah. 4 verse 1. But now, thus saith the Lord, who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by my name. Amen. God has called us by his name. Amen.
Amen.
Jamani, wewe umewekewa muhuri na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ikiwa amekuita kwa jina lake, amekuteua, amekuwekea alama yake, amekuwekea muhuri wake, jamani, wewe ni mteule wake, anakujua moja kwa moja. Amen.
Amen.
Furahi na utembee kwa kiburi, kwa sababu Mungu anakujua tu.
Amen.
Haleluya. Tembea na utembee tena kwa kiburi kikubwa sana, kwa sababu ya madhabahu yako, kwa sababu hapo ndipo ulikutana na Mungu, na hapo ndipo Mungu anakutambua mwana wake. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba I have called you by my name. Amen.
Amen.
Umeitanishwa na jina la Mungu. Wewe si uko mzuri sana, si uko na uzima tele, si umenibarikiwa tele.
Amen.
Wewe ni mtu wa dhamana sana mbele za macho ya Mungu.
Amen.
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 Verse 2. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burnt, nor the flames scorch you. Amen. Ukitembea katikati ya maji makuu ama katikati ya jangwa, katikati ya mito, maji haitaweza kukubeba, mito haitakubeba, mawimbi ya mito haitakubeba. Matatizo yako hata yaje mengi vipi, hayataweza kukufanya usije ukamwamini Yesu Kristo. Zidi kumwamini Yesu, kwa sababu anasema ya kwamba sikia, hata katikati ya hayo maji, katikati ya mito, hata mito ikikuja, jamani, haitakubeba wala upite katikati ya moto. Amen. Moto hautakuchoma. Moto ni matatizo yako, moto ni mapito. Amen. Huu moto ni mapito. Haya maji na hii mito ambayo Yesu anasema hata upite kwenye mito yenye jawa na maji haitakubeba, sio mito, ni mapito. Amen. Na hapo ndipo Yesu anasema ya kwamba hayataweza kukutikisa, hayatakubeba. Amen. Hapo Yesu anasema ya kwamba, kumbuka, amesema ya kwamba tangia mwanzo mstari wa kwanza, wewe u mteule wake, amekuitanisha na jina lake Mungu. Yeye ndiye atakuwa mlinzi wako moja kwa moja. Amen. Anasema kwamba sikia, basi ametuhakikishia kwamba hata upite kwenye maji, mito hayatakubeba, hata kwenye mawimbi makali. Amen. Utaweza kupita na utaweza kusimama kutoka salama kabisa. Amen. Upite katikati ya moto hautakuchoma. Wewe unajua kupita katikati ya moto vile ni uchungu, si utakuta moto. Lakini sikia, moto ni mapito makali. Mawimbi haya Yesu anaongelelea ni mapito makali. Sikia, kama tayari u mteule wa Mungu, utayapita mapito haya. Amen. Utayapita na hayatakuangusha wala hayatashusha imani yako chini. Mteule wa Mungu, haleluya, huwa dhamana sana. Basi, for I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. Amen. Yeye ndiye mkombozi, mkombozi wako jamani. Haleluya. I give it to you ransom Ethiopia Sheba in your place. Amen. Atawashusha chini, sikiliza tu. Amen. Atawashusha chini ya nyayo zako. Verse 4. Since you are precious in my sight, you are very precious to God. Mteule wa Mungu, sikia. Mungu Mbele zake Mungu.
Amen.
Hakikisho ya kweli.
Amen.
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 Since you are precious to my sight, in my sight, you have been honored and I have loved you. It is God who is speaking here. Amen.
Amen.
God is telling us that since we are precious to Him, you have been honored. Mungu tayari amekuzawadi. Jamani, si ni tamu? Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri mama.
Amen. Amen. Amen.
Ni nzuri, amen.
Amen.
Ni tamu na ni tamu.
Amen.
Mungu tayari ametuzawadi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametuzawadi, sikia. Tu watu wa thamana mbele za Yesu Kristo.
Amen.
Jamani, wangapi wako na udhamana? Wewe ni wa muhimu sana mbele za Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kaa ukijua ya kwamba Yesu anasema, sio mimi, ameandika. Anasema ya kwamba sikia, wewe ni wa thamana mbele zake.
Amen.
Mstari wa 4 anasema hivi, you have been honored and I have loved you. Jamani, Mungu amekuteua na amekutenga, anakupenda.
Amen.
Wewe ukipendwa na Mungu utatamani ulimwengu ukupende. Kwa nini? Hakuna kitu ulimwengu utakupatia. Mungu anatuambia ya kwamba anatupenda na sisi ni wa thamana mbele zake.
Amen. Amen.
Sina haja na ulimwengu, sina haja na marafiki, wasinipende, wasinipende, wasinielewe, lakini Baba yangu ananielewa na ananihakikishia yanipenda tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tukae na upendo Yesu Kristo.
Amen.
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 Huo ni uhakika wa Mungu.
Amen.
Ule mtu wa ulimwengu hawezi akakupenda. Ikiwa Mungu amekupenda, Mungu hapendi kile ambacho kinapendwa na kila mtu. Mungu anapenda chake ambacho ameteua na ametenga atengenezwe mpaka amekipenda.
Amen.
Wewe ni mteule wa Mungu, upendo wa Mungu moja kwa moja.
Amen.
God has loved you.
Amen.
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 Mungu anakupenda tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Therefore I will give men for you. Amen. And people for your life. Amen.
Amen.
Mungu anasema hivi. Si anatupenda kabisa. Anatuambia hivi, hawa walimwengu nitawaleta chini ya nyayo zako.
Amen.
Hawa maadui nitawaleta chini ya nyayo zako.
Amen.
Haya matatizo yako chini ya nyayo zako tu.
Amen.
Haleluya! Na sisi tuwe wateule wa Mungu tutamani.
Amen. Amen.
Tupendwe na Yesu Kristo ili ambao ni maadui zetu, ambao wanatunenea mauchafu, ambao wanatutarajia tushuke, jamani, waletwe na Yesu Kristo chini ya nyayo zetu, chini ya nyayo zetu.
Amen. Amen. Amen.
Watatuona tukipaa, watatuona tukipanda, watakuona ukibarikiwa, watakuona ukiendesha magari, wataona kile ambacho Mungu alikupatia machoni pao.
Amen. Amen. Amen.
Ukiendesha gari za maana, ukijenga majumba maana, ukinunua mashamba maana, wayaone.
Amen. Amen.
Sio wewe umejipatia, si mteule wa Mungu, na amekupatia na amekukumbatia na anasema anakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Umwana wa Mungu, umteule wa Kristo. Verse 8. Fear not. Verse 5. Fear not, for I am with you. I will bring your descendants from the east and gather you from the west. Hallelujah.
Amen.
Mungu anasema hivi, I will bring your descendants from east. Amen. Nikasema ya kwamba si Mungu alimwambia hivi Abrahamu, nitabariki uzawa wako. You will be the father of many nations. Amen.
Alimwambia utakuwa baba wa Isaka. Alimwambia you will be father of many nations. Wazawa watatoka kutoka mataifa ya mbali. Na hapo ndipo Yesu anatuambia kwamba nitaleta wazawa wako hata kupitia kwa kunena kwako utakomboa wengine kule, na nitawaleta kutoka magharibi. Bwana Yesu asifiwe jamani. Wapana watarajia hapa sio watu kutoka uzao wangu, sio mandugu zangu, sio marafiki zangu, ni watu kutoka mbali ambao wanakombolewa, ambao watasikia jina la Yesu Kristo. Yesu awaponye wao, awakomboe wao, awabariki wao, aokote vyuma vyao, aponye kansa zao. Huyu Yesu kwa ajili yake ni hai. Yuko hai, yuko hai. Amen. Atawaleta kutoka mbali, kutoka east na kutoka west, kutoka kote, atawakusanya kwenye madhabahu yake, awaponye yeye, awabadilishe wao.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Uzuri wa Yesu Kristo apagui, atambui ambaye ni ndugu yako tumbo moja, la hasha.
Amen.
Anatambua yule ambaye anamwamini. Yeyote yule aminiye Injili hii, yeyote yule asikiaye na ako na matatizo atapona yeye.
Amen.
Amen. Mungu akaniambia hivi, ndugu tumbo moja sio mbaya. Amen. Lakini ikiwa anakukejeli, anasema hiyo kanisa yenu iko na uchawi, hiyo kanisa yenu iko na Mungu ambaye si wa kweli, na wewe unapona, na hiyo injili yako ambayo unasikia kanisani kwenu, mwingine umemleta ambaye ako na kansa na Yesu amemwondolea kansa, umepata mwingine mlemavu na vyuma, umemwelekeza kanisani, Yesu ameokota vyuma, si huko ndio kukusanya kutoka magharibi na kutoka mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni ndugu yako wa tumbo, iwe ni dada yako wa tumbo, na aamini madhabahu haya, amwamini Mungu, atabaki na ulemavu wake kule, na atabaki ni mzizi kule, na watu wanakombolewa na wanapewa ndoa na Yesu, na watu wanaponywa kansa, na jeji yako hapo, na ni mlemavu vile vile, akose kufika kwa madhabahu abakie na ulemavu wake, na ni ndugu yako tumbo. Sikia, hapo ndipo Yesu anasema ya kwamba nitakusanya ambao utatumika nao, ambao ni wateule kutoka magharibi na kutoka mashariki. Haleluya.
Amen.
Awakomboe wao, awaponye wao, awabadilishe wao. Amen. Ni Yesu, sio mimi. Mungu yasema. I will bring your descendants from the east and gather you from the west. Amen. Nitawaleta kutoka magharibi, sikia, mashariki, na nitakukusanya kutoka magharibi. Nitawaleta kutoka mashariki, nitawakusanya. Kwako mwanangu. Hallelujah.
Amen.
Let us read verse 6. I will see to the north, give them up, and to the south, not give them back. Bring my sons from afar, and my daughters from the ends of the earth. Amen.
Amen.
Pembe zote za ulimwengu. Yesu asifiwe.
Amen.
Watoke kila pembe ya ulimwengu wenye matatizo wakombolewe wao kwenye madhabahu haya. Amen. Wakombolewe waende zao. Pona, nenda zako. Yesu akote vyuma, nenda zako. Aondoe ndoto zako, nenda zako. Akuponya pembe, nenda zako. Ukombolewe, nenda zako. Upewe nyota na Yesu na uende zako. Haleluya.
Amen.
Yesu anajua mwanadamu. Amen.
Amen.
Ajui kitu kinaitwa ndugu yako, tumbo yako. Ndio unaweza ukawalinda, lakini sikia, kama wanakukejeli, kama wanakejeli madhabahu, kama wanakutusi, kama wanamkejeli wewe Mungu, watabakia vile vile na utafanikiwa wewe.
Amen.
Wengine watu wafanikiwe.
Amen.
Ndugu yako na dada yako ni nani? Yesu kule Nazareti akakataliwa na ndugu zake ambao walimjua utotoni mwao tangia wazaliwe. Amen. Lakini akakubalika. Kwa sababu gani? Hawataamini injili hii ya kweli mpaka jamani wayaone kwa macho. Na hata wengine.
Lakini wataona watu wanatembea na watasema huyo sio Mungu wa kweli anafanya pale. Kama wewe unaabudu Mungu wa kweli, mbona unatembea na ulemavu wako? Wewe Mungu si mlemavu. Kama unatembea na vyuma na wewe unasema unaabudu Mungu wa kweli, huyo Mungu wako ni mlemavu vile vile. Mungu ambaye ni wa kweli hana ulemavu, hana magonjwa, kazi yake ni kutuponya.
Amen.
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 Yeye ndio ponya, ndio okota vyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome mstari wa 7. Mstari wa 8. Bring out the blind people who have eyes and the deaf who have ears. Let all the nations be gathered together, and let the people be assembled. Who among them can declare this and show us former things? Let them bring out their witnesses, that they may testify. Or let them hear and say, it is truth.
Amen.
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 Watashuhudia tu jamani, watashuhudia Yesu. Watamshuhudia Yesu kwa sababu watakosa kitu cha kukusingizia. Watakosa kitu cha kukusingizia. Ambao walikujua wewe ni mlemavu, wataona ukitembea. Walikuona huna chochote, watakuona umefanikiwa. Walijua kwamba huwezi ukaolewa, watakuona uko na mume na ndoa nzuri. Walisema ya kwamba wewe umezeeka bila chochote, watakuona katika umri huo huo wa uzeeni umefanikiwa, uko na mashamba na magari. Watoto wako walishuhudia ya kwamba jamani, hawezi akapita mitihani, hauwezi ukapata pesa za kusomesha wanao. Sikia, wataishi, watashuhudia wakipita wakisoma na wakiwa nyota, wakija kusaidia kijiji cha kwenu, wakija na magari mazuri pale, wakifanikiwa watashuhudia machoni pao.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sababu sikia ni moja, umteule wa Mungu na Mungu anakupenda.
Amen.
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 Verse 10. You are a witness, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Hallelujah.
Amen.
Sikia, Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri, Yesu ni mkubwa, anatufundisha chini yake tujue hata zaidi na zaidi. Amen.
Amen.
You are my witness, says the Lord. Ukiwa u mteule wa Mungu, nikasema ya kwamba sikia, wewe ndiwe shuhuda wa Mungu hapa chini ya jua. Yesu akiwa anakutengeneza uliyekuwa mwenye dhambi, uliyekuwa mzizi namba moja, sikia, anakutengeneza, anakufanya dhahabu yake. Amen. Anakubadilisha unakuwa dhahabu yake. Alafu ambani walimwengu wamekujua wewe ni mzizi, wamekujua wewe ni masikini, Mungu amekubadilisha, anakufanya chombo chake, anakuteua, anakuweka vitu vyake ndani yako moja kwa moja. Uliyekuwa uzizi, Yesu anaondoa roho ya uzizi, anaweka roho ya ndoa nzuri, afya, maisha marefu, baraka zake anamimina kwako. Waishi wao wakuone, waishi wao wakushuhudie, wakae vikao, waseme jamani, sikia, yule si ni yule mzizi, yule ni yule alikuwa masikini, leo hii anaendesha gari, leo hii ako na ndoa, leo hii alikuwa alikuwa na utasa, eti ako na watoto. Jamani, sikia, huyo ambaye hao ambao wamekujua au watakushuhudia dhahabu ya Mungu, umteule wake. Mungu akikutengeneza, akikufanya dhahabu yake, jamani, sikia, utakuwa ni ushuhuda wa Mungu leo. You are God's witness. Haleluya! Kwa matendo, kwa Yesu kukubadili, ukitembea hivi ni ushuhuda wa Mungu unatembea.
Amen.
Amen. Ni uhai wa Mungu unatembea uliokuwa umepigwa na mauti. Ni utasa uliokuwa tasa. Watoto unatembea na watoto. Uliyekuwa wewe huwezi ukaolewa, unatembea na mumeo ndoa nzuri.
You are God's witness. Amen.
Amen.
Shuhuda wa Mungu Yesu akikutengeneza. Haleluya.
Amen.
Shuhuda wa Yesu Kristo. Yesu anasema, ananiambia ya kwamba sikia, anatamani kufanya wengi wawe shuhuda zake wakitembea.
Amen.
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 Wakitembea wawe shuhuda zake. Mwanao ambaye amekuwa mlevi na sasa umezeeka, ukitazama mtoto wako amekuwa mlevi, hana mke, amefika miaka 40, amefika miaka 50, ana mke, ana ndoa, ana watoto. Sikia, umesema ya kwamba ule mtoto wangu hawezi akaoa, amefika uzeeni, hana chochote. Sikia, pata madhabahu ya Mungu, jipatanishe nayo, mtolee mwanao dhabihu, madhabahu itume roho huko, mwanao abadilishwe, apewe roho nzuri ya ndoa, aoe hata katika ule uzee wake, awe na ndoa nzuri, alafu Yesu afanye dhahabu yake. Jamani, huwe ni ushuhuda unaotembea, huwe ni ushuhuda wa Mungu chini ya jua.
Amen.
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 Hayatendeki kwingine kokote kule, ni pahali Mungu wako na madhabahu yake ni ya mbingu tu. Amen. Ukiyapata yatumie, yatumie, yatumie ya kuonyesha makuu yake Kristo. Amen. Yesu anabadilisha mtu awe shuhuda wake. Eh? Ukitembea hivi, tuliwacha kama uko Kenyatta, umetafunwa na kansa, tunakuona ukitembea haumezi madawa tena, hata ukifuatiliwa haumezi, hata andikiwa CID, hata wachunguzi warudi tena wapime, wapime tena, hawatapata kansa. Ushuhuda wa Yesu Kristo, shuhuda wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Muwe shuhuda za Yesu Kristo hapa chini. Amen.
Amen.
You represent God yourselves because He has made you your servants. His servants. Amen.
Amen.
You are His chosen ones. You are His beloved. Amen.
Amen.
You present God. You are His witness. Amen.
Amen.
Shuhuda wa unatembea. Amen. Kwa matendo yake. Let us read verse 10. Verse 10. You are witnesses the Lord and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me. Amen. And understand that I am He, I am the Lord. Before me there was no God formed, nor shall there be after me. Amen. Hakujawahi kuwako na Mungu mwingine, na hata baada yangu hakutawahi kuwako na Mungu mwingine. Wewe nimekuteua, umteule wangu, umwanangu, wewe umwana wa uba wa mtu wa dhamana sana mbele za Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Jamani, wanasema kwamba furahi kama Mungu anakujua, tembea kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ukinena, nena kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Amen.
Verse 11. I, even I, am the Lord, and beside me there is no Savior. Amen.
Amen.
Ni yeye tu ndiye mkombozi, na baada ya Yesu Kristo, jamani, sikia, hakuna mkombozi mwingine. Kama umekombolewa na Yesu, umekombolewa na Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna mwingine mkombozi, ni yeye peke yake Kristo Yesu. Amen.
Amen.
I have declared and said, I have proclaimed, and there was no foreign God among you. Therefore, you are a witness. Amen.
Amen.
Says the Lord, that I am God. Amen. Mungu bado anazidi kusema ya kwamba jamani, bila yeye hakukuwa na chochote. Kumbuka Mungu anasema ya kwamba jamani, ukisoma katika kitabu cha Yohana wa 3 kuanzia kifungu cha kwanza tu, kifungu mstari wa kwanza soma na utajua ya kwamba jamani, sikia, hata the book of John, when you read the book of John from chapter 1, amen, utaona Na utaona Yesu Kristo na utasoma vile Yesu Kristo anasema hivi, Mungu alikuwako kabla ya chochote kuwako. Amen. Alikuwako kabla chochote kuwako, alikuwako. Na yeye ndiye ambaye yupo na yeye ndiye atakaye kuwako. Amen. Hakuna chochote bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo anasema ya kwamba sikia, alikuwako, mbele yake hakuna kitu kingine, hakuna Mungu mwingine, na hajawahi kukua. Yeye ndiye yupo, na hata mbele huko hakutawahi kuwako na Mungu mwingine, yeye ndiye. Amen. Na ikiwa amekuteua, ujue yuko na wewe, na mbele yako anajua atakuwako na wewe tu. Huu mteule wake anajua mbele yako mpaka mwisho wako, ayajua yote mapito yako, anajua kabla hata tujue kesho yetu. Si Mungu anajua mpaka kukufa kwetu, si anajua mbele yetu. Amen. Akiwa ametuteua kweli tu wana wake, jamani, sisi tuishi tukijua ya kwamba tuko na hakikisho ya maisha mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anatuambia ya kwamba yeye ndiye alikuwa kabla chochote, alikuwa yeye ndiye yupo na ndiye atakayekuwa.
Amen.
Ikiwa amekufanya mteule wake, jua tangu hapo wewe uko salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huo mstari wa 13. Verse 13. Indeed, therefore the day was. Indeed, before the day was, I am he. Amen.
Amen.
Before the day was, I am he. Wewe umeamka asubuhi tu, miaka yako ulizaliwa tu, wewe ulizaliwa tu. Umeamka asubuhi, ulizaliwa siku yako ya kuzaliwa. Before that day was, God was. Amen.
Amen.
Na alikuwako. Hivyo inamaanisha hata kutungwa mimba kwako, Mungu alikuwako tu. Na alikusudia siku moja atakutumia kwenye madhabahu yake. Alikusudia siku moja atanipa madhabahu mimi.
Amen.
Alikusudia siku moja utatumika kwenye madhabahu yake, kama utatumika kwenye utafanya kazi, utakuwa mtendakazi kwenye madhabahu yake.
Amen.
Utatumika, utakuwa mtu hapa chini ya jua. Atakubariki siku moja, atakupata kwenye madhabahu yake siku moja. Sikia, Mungu alijuako, alikuwako, alijua.
Amen.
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 Na hata kama ulipitia yapi mapito yako, Yesu alikuwa anaona. Mungu alijua. Mungu alijua mapito yako na akajua wakati wako umefika utumike, na utaanza kutumika. Amen. Atakupata. Au utajua vile Yesu Kristo atakupata. Mimi huwa nakaa na kuuliza Mungu, kwani wewe ulikuwa ni siku moja nihubiri? Ukaniambia, mwanangu, si nilijua na singekupata kama sitapata roho ya mtu mzuri niingie ndani yake, alafu usikie injili siku moja nikupate. Amen. Hata vile mimi husema, hata na nyinyi vile vile. Amen. Mkasikilize injili, mkasema ni kweli, mkaenda hapo na Yesu hapo akawaponya. Kuanzia hapo amewaleta hivi leo hii, wengine awatumia kama watendakazi wake, amewateua yeye. Amen.
Amen.
Jamani, Mungu alijua siku moja utatumika kwenye madhabahu yake. Alijua tu siku moja utatumika. Amen.
Amen.
Umteule wake kaa ukijua alikuwako, na yeye ndiye yuko.
Amen.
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 Anasema hivi, it is before the day was, I am he, and there is no one who can deliver out of my hand. I work and hold verse. Amen. Si Mungu ndiye uko ubadili, Mungu ndiye uchagua, Mungu ndiye utengeneza. Jamani, ukiwa Yesu amekutengeneza, umefanywa mteule wake Mungu, usikia Mungu atakutengeneza, atakutengeneza. Na hapa ndipo anasema hii ni kazi yake ambayo ameunda. Amen.
Amekufanyia kazi, amekuondolea yote. Hiyo ni kazi yake, sikia. Na hapo anasema hivi, I have worked for this person, for this human being, for man. Amen. Who are you to reverse my work? Amen. Unani wewe ukane useme kweli huyu mtu hajatengenezwa na Mungu? Si Mungu ametengeneza. Mungu anasema ametengeneza mteule wake, amemwondolea magonjwa, amemfanikisha. Wewe unani useme si ya kweli? Ni ya kweli tu, amen. Ni ya kweli. Sema na kinywa na utafunga kinywa chako na usikie. Endelea kupayuka, endelea kusema. Yule mtu anazidi kuongezeka na kuongezeka na kukua mkubwa na kuponya watu na kunenea watu wana wanafunguka na kuponya na kupata vyuma na kubadili maisha ya wengi. Amen.
Amen.
Na unabaki hapo ukisema, utabaki ukisema, lakini macho yako inaona anasonga. Mungu wa mbinguni ni mzuri sana.
Amen.
Haleluya. Yesu kwetu ni zaidi ya rafiki, anatujua, ametuteua, anatupenda kiwango kikubwa.
Amen.
Ni wakati vikao marafiki zako waliokuwa unatembea na wao, lakini wananena, lakini huku uendi hospitalini. Wananena hiyo kanisa yenu, lakini huku unabarikiwa. Wananena, lakini watoto wako wanabadilika. Wananena kule, lakini biashara yako imeinuliwa. Wananena kule, lakini unakuwa na furaha isiyo ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Yesu ndiye Kristo mwenyewe yote. Amen.
Amen.
That says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. Verse 14. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel, for your sake I will send to Babylon and bring them all down as fugitives. Amen, amen. Wacha niachie hapo. Amen.
Amen.
Atawashusha chini. Amen.
Amen.
Maadui zako atawashusha chini, atawafanya wanaitwa nini Kiswahili? Fugitives. Mateka. Si fugitives, mateka ni wanaitwa nini? Hao. Atawashusha chini maadui zenu. Amen.
Imagine.
Yeyote ambaye amekukusudia mabaya, sikia, ole wake. Amen.
Amen.
Aliyekukusudia mabaya, ole wake. Kama ni mchawi huwa anasema au amesharoga wewe, amemalizana na wewe kitambo. Amen.
Amen.
Kama hujafika kwenye madhabahu haya, lakini vile umefika hapa akuroge, ole wake. Jamani, ole wake,
Amen.
ole wake. Amen.
Amen.
Yesu anasema hivi, atawashusha maadui zetu chini ya nyayo zetu, vile ambavyo alishusha yule mtu aliitwa Farao kwa kupata wana wake wa Israeli wakipita ule mto. Mungu alingoja na akaachilia Farao kule. Farao akasirika, amua kuwapata kule kwenye ambao waendako, unawapatia ruhusa watoke waende katika nchi ya Kanaani. Sikia, wafate huko na Farao usiende peke yako, la hasha. Chukua farasi, wanajeshi, kuja na wao. Asifiwe Yesu. Kuja na wao. Mungu akasababisha, sikia, mto Yordani ukafunguka. Amen. Wakapita wana wake wa Israeli, na walipokuwa wanapita wafike mto wa mwisho kupita ule mto, sikia, naye Farao ameshaingia na jeshi lake lote, na ako katikati ya maji. Ona vile Yesu anafanya. Mungu anangoja. Farao alifikiria ya kwamba atawapata, Alikuwa anakimbia kwa mbio awapate kabla waende mbali. Si aliona njia imetengenezwa? Wewe mchawi, umeona mwana wa madhabahu haya amebarikiwa, si kitu cha kwanza ujuzi baraka zimetoka wapi? Farao hakujua kitu gani kimesababisha mto ufunguke uwe njia. Amen. Jiji anakimbia tu kuchukua wana wa Israeli arudishe tena mateka. Amen. Sikia, Mungu naye akasababisha, sikia, akasababisha, sikia, watu wake wa Israeli wapite mpaka yule mtu wa mwisho apite kwenye ule mto, na walipovuka tu mtu wa mwisho kwenye ile nchi. Amen. Na wakati huo anazidi kuachilia Farao na jeshi lake lazidi kuingia katikati ya mto. Farao ajui wala ajiulizi kitu. Kitu gani kimesababisha mto ukakuwa njia? Sikia, wache. Alafu hapo hapo Mungu akafunga maji, Farao na jeshi lake lote likaangamia. Haleluya! Walikuwa wanakukimbiza, waje tu ambao wanakuona umebarikiwa, waje waanze kutafuta kwa baraka zako, kwa maroho, kwa kiuchawi. Jamani, waje kutafute, hawajui zinatoka wapi. Waje watafute hiyo kazi yako ambaye Mungu ndiye amefungulia kazi, amekupa hiyo kazi. Waje watafute jamani, alafu waone nguvu za Mungu. Waje watafute, alafu waone nguvu za Mungu, ndio wajue hiyo kazi ilitoka wapi, ndio wajue kama Farao watafunikwa pale pale wote na maji wa Amen.
Amen. Amen.
Ambaye anatafuta baraka za mwana wa madhabahu ambao Mungu amembariki yeye, na wewe utoke huko nje uone amebarikiwa, uende kwa mchawi useme nataka hiyo kazi yake isimame. Si kitambo alikuwa unasimamisha na inasimama, au ameenda wapi? Imerudishwa na Mungu na ni mingi na ni nzuri zaidi. Sikia, enda tena, enda tu, enda tu, jamani, enda, jamani, enda, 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 alafu utajua alienda wapi. Yesu atawafunika kama vile alivyofanya akaangamiza Farao na jeshi. Amen. Tafuta baraka, tafuta watu, endea watu kwa wachawi ambao hujui wanaenda wapi. Siku moja utaenda huko na utabaki umekufa, haujui wanaenda wapi. Wewe umekuwa ukiruka mtu kazi yake haiwezi ikasoma. Umekuwa ukiruka mtu siku zote amekuwa ni mtu wa madawa. Umekuwa ukiruka mtu watoto wake wanaangamia, akitazama anasomesha watoto wanafika wa university, wanapata madegrees, lakini wako zero. Sikia, fanya tu, siku moja utafanyia mtu ambaye ameenda kwa baba Mungu, you will die yourself. Amen. Utapigwa tu na nguvu za madhabahu, utajua kuna Mungu. Amen. Mungu atatutetea sisi mbegu yake wanawe. Haleluya. Kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile. Amen. Thus saith the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel. For your sake I will set up Babylon and bring them all down as fugitives. Amen. Atawaleta chini ya nyayo zenu na atawafanya the Chaldeans who rejoice in their shame. Amen. Verse 15. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Amen. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Mfalme wetu Yesu. Amen. Thus saith the Lord, who makes a way in the sea and a path through the mighty waters. Yeah? Huyo Mungu wetu ni mtamu, ni mzuri, ni mkubwa. Natuambia ya kwamba yeye ndiye Mungu mfalme wetu ambaye hutengeneza njia kwenye katikati Ya mateso yako, hapo hapo Yesu anatengeneza njia, utapita tu. Maji makuu ama bahari ambayo iko tayari kukumeza, haujui utapita vipi katikati ya hii bahari, uende lile ng'ambo nyingine. Sikia, haujui mapito yako haya utayapita vipi. Umekosa fedha za mwanawe za shule, umekosa kazi yako, umekosa vitu vizuri vingi. Sikia, hizo ndio bahari zako. Bahari ni mapito. Amen. Bahari ni mapito, milima ni mapito. Amen. Huu mteule wa Mungu hapo ni wanasema jiandaa kwa mapito makali. Amen. Mungu amekufanya mwanawe, mtu wa dhamana, mkubwa sana. Sikia, jiandae, mapito yako yatakuwa yameongezeka kiwango kingine pia. Kwani maroho yanalala? Hayalali. Shetani hakuli na shetani halali. Amen. Sikia, kama mapito yako yalikuwa, ulikuwa na mapito, wakati Mungu anakufanya mteule wake, huwa mapito yanainuliwa kiwango kingine cha juu. Amen. Shetani anakuwinda kwa nguvu sana. Kwa nini? Sio umekuwa mtu wake, si umemtoroka, si umetoka katika ulimwengu, umeingia ulimwengu mwingine wa Mungu. Amen. Hawezi akakuacha, na kuna siku anachoka kutafuta na kuangusha watu wa Mungu. Amen. Hakuna siku shetani atakuchoka. Amen. Hapo ndio sema ya kwamba ikiwa umefanyika mteule wa Mungu, hapo jiandaa kwa mapito ya hali juu. Amen. Na hapo naposikia Mungu naye anatuambia hivi, katikati ya hiyo jangwa Mungu hapo atatengeneza njia. Katikati ya hiyo bahari, hapo hapo Mungu atapasua bahari, atatengeneza njia katikati ya bahari. Mapito yako hata kama ni magonjwa yamekukula kiwango gani, hapo hapo kuna uponyaji wako. Haleluya! Hapo hapo kuna kufunguliwa kwako. Hapo hapo kuna kupelekwa kazini usiende kazi, na hapo hapo kuna kupewa nyota na Yesu Kristo madhabahuni pake. Haleluya! Sio wewe, hizo ni nguvu za Mungu kwa mteule wake mahali yako madhabahuni pake. Haleluya! Nasema ya kwamba hivi, He makes a way in the sea, katikati ya bahari atakutengenezea njia. Katikati ya mapito yako atatengeneza njia, and a path through the mighty waters. Hallelujah. He who brings forth the children and horses, the army and the power, they shall lie down together, they shall not rise. Hallelujah. Atashusha matatizo yako chini na yataamuka mara tena. Amen. Atashusha maadui zako chini na atawanyamazisha hapo chini na wataamuka mara tena. Haleluya. Atakuponya na kansa zako na hazitaamuka mara tena. Amen. Magonjwa yameponywa na huyu Yesu, hayatarudi tena milele daima. Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitamwacha kamwe milele daima. Nimewahi muona huyu Yesu na sitamwacha kamwe milele mimi.
Nimewahi kutana na huyu Yesu na sitabadilika milele daima.
Haleluya. Asante. Amen. Amen. Akishusha maadui zako ni milele daima.
Amen.
Akikuponya milele umepona. Akiunganisha mifupa yako milele ameunganisha mifupa yako. Akikubariki milele amekubariki.
Amen.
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 Watanzania na hakuna kitu atafanya. Yesu ndiye amekufa, ndiye amelinda.
Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
Memwona Yesu, memwona.
Haleluya.
Amen.
Usome tu mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7. Who brings forth the chariots and horses, the army and the power. Hata hao ambao wamekuwa wakiona ya kwamba jamani wako wazuri, wakubwa, wenye majina makubwa. Amen.
Amen.
Acha niache kufanya hii nguo yangu inapanda. Amen.
Amen.
Hao wenye wana sikia, Mungu hajui vyeo, Mungu hajui kizungu, Mungu hajui vyeo, Mungu hajui masomo, Mungu hajui degree, hajui hizo vitu zote na masters. Kusema kweli, hajui hizo ni makaratasi mbele zake. Mungu anajua roho.
Amen.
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 Roho. Aweke roho nzuri ndani yako tu. It activates.
Amen.
Amen. Alafu akiwasha tu mara moja, akituma roho, huo ndio wanaita kitu kinaitwa nyota. Wakati nataja kuhusu nyota, nataja nini? Nasema kitu kinaitwa roho. Amen. Nyota ni roho ya kichwa. Amen.
Amen.
Nikisema hauna roho, hauna nyota ya masomo, namaanisha hauna roho ya masomo. Hauna nyota ya ufanisi, hauna roho ya kufanikiwa.
Amen.
Amen. Hauna nyota ya ndoa, hauna roho ya ndoa, upendo, upendezi kama mke. Amen.
Amen.
Ukikutana na mtu anaona msichana, aoni mke, ni kukosa roho ya ndoa hiyo. Amen. Ukiwa Mungu kwa madhabahu yake atakupatia roho ya ndoa, nyota ya ndoa ambayo ndio roho ya ndoa. Amen. Akikupatia hiyo, ukitoka huko nje, huwa ukionekana na mtu anaona unafaa uwe mke, anataka mke, atakupata wewe aone mke ndani yako, ataona ule vile ulikuwa unaonekana.
Amen.
Amen. Roho ya ndoa, spirit of marriage, star of marriage. Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaita nyota. Sitaki kwenda kwa nyota kwanza, nitarudi kwa nyota. Amen.
Amen.
Yesu anasema hivi ya kwamba, sikia, yeye atashusha chini hawa ambao wako kwenye mamlaka, hata ambao wanajitanga wenye vyeo. Uko na cheo lakini hauna roho. Amen.
Amen.
Kama hauna roho, unaweza ukakuja kwangu nikusaidie. Anaweza akakuja hata kwa mtoto mdogo ambaye Mungu amemteua na ameweka chema chake ndani yake na amsaidie, na yeye ni profesa. Sababu Mungu mteua yule ampendaye yeye. Amen.
Amen.
Si alimteua Daudi jamani. Jamani, simusikie tu na simusome. Sio mimi, si imeandikwa.
Amen.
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 Si alimteua Daudi kati ya watu wengi wa Israeli. Wengi walikuwa na experience ya vita, lakini Mungu hakuona wao. Alimtuma mtumishi wake Samueli, akamwambia, "E Samueli mtumishi wangu, nenda katika nyumba ya Yese, nimejitolea mfalme katika wale vijana wake." Amen.
Amen.
Yeye mteua apendaye machoni pa Yese, machoni pa Samueli na watu ambao walikuwa pale walijua si lazima ni hao vijana wakubwa ambao wanaenda kwenye vita na ni wanajeshi katika jeshi la Sauli.
Amen.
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 Lakini la, walipokuwa napita mbele za Samueli, Mungu alimwambia, nenda, nitakuonyesha ambaye utamimina mafuta. Amen. Huyo ambaye nimemteua. Walipopita wa kwanza, Mungu akamwambia sio huyo. Second one akaitwa akapita mbele zake Samueli. Hapana. Sababu Samueli aliangalia nje, umbo la nje, ana misuli, ni mrefu, amesoma, ana vyeo, amegraduate, ameenda chuo cha theolojia. Lakini sikia, Mungu akamwambia hivi Samueli, sikia Samueli, usiangalie umbo la nje, mimi ni Mungu natazama ndani ya roho. Amen.
Amen.
Na Wote Mungu hakuongea. Amen. Na hapo hapo Samueli akamgeukia Yese na akamuuliza, wanao wote wako wapi? Sababu yule Mungu amenituma kwake hayuko hapa. Yese akamwambia, amebakia yule mdogo, yuko kuko anachunga kondoo. Samueli akamwambia, na umtumane aje, sababu kama hajakuja hapa hatutatoka hapa. Hata kama atakuja siku 3 zijazo, tutakaa hapa mpaka afike. Yese akatumana kijana mdogo Daudi akaitwa. Alipokuja, sikia, macho yake ilikuwa imeng'aa. Amen.
Amen.
Alikuwa tayari ni mteule wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hapo hapo Mungu akamwambia Samueli, ni huyo nimejitolea, ni huyo nimejitolea tu.
Amen.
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 Kijana mdogo machoni pa watu akufaa. Amen.
Amen.
Na angefaa, si Yesu angemwita angekuwa kwa hivyo. Amen.
Amen.
Machoni pa Yesu, huyo ni mtoto. Wewe uwe mteule wa Mungu kwenu, jamani, katika maeneo yenu, katika kijiji cha kwenu. Wewe ambaye hufai machoni pa watu, Mungu akufanye mteule usimamie watu wa kwenu,
Amen.
akufanye mteule wake, sababu ye uangalia wapi? Ndani ya moto. Amen.
Amen.
Aweke dhahabu yake ndani yako, akufanye mteule wake, usaidie watu wa kwenu, wa kijiji ya kwenu, maeneo ya kwenu, taifa lako tu, saidia watu.
Amen.
Akufanye mteule.
Amen.
Hapo Samueli akamiminia mafuta, na saa hiyo hiyo roho nzuri wa Mungu akamwingia Daudi kwa kishindo. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mkuu sana, ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Angalia nje, anaangalia ndani.
Amen. Amen.
Mungu atufanyie wateule wake.
Amen.
Tusaidie watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimamie watu. Amen.
Amen.
Na Bwana sasa amen. Mimi sasa ile nahubiri naendanga haraka haraka, tutafanya agreement za. Wakati wa kuhubiri saa inaenda haraka. Kwa nini inaenda haraka? Bwe sasa simamanga saa zingine. Ungojeni hubiri. Tumalizie tukusome mstari wa 17. The army and the power, they shall lie down together. They shall not rise. And they are as extinguished. They are quenched like a wick. Amen.
Amen.
Do not remember the former things, nor consider the things of the old. Amen.
Amen.
Wewe Yesu amekufanya mteule wake jamani. Usije ukatazama maisha yako ya nyuma, usije ukawa unafikiria kuhusu kule nyuma. Vile ulikuwa mwanabiashara, ulikuwa unafanya vitu vizuri. Sikia, tazama wewe unani. Ulikuwa unafanya biashara, na ukifanya biashara silikuwa pesa zote zinaenda hospitalini. Na hapa Mungu amekuteua, amekuondolea magonjwa, pesa zile unapata zinakusaidia. Amen. Yesu ni mzuri sana, na uzuri wake huwezi ukalinganisha na chochote chini ya jua.
Amen.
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 Hata juu mbinguni uzuri ni wake peke yake.
Amen.
Anatupenda kiwango cha ajabu.
Amen.
Heri nipendwe na Mungu mimi nikae na Yesu Kristo.
Amen.
Anipende yeye, anielewe yeye, aniniongeleshe yeye peke yake ulimwengu wote. Mtu asiniongeleshe na mtu asinielewe, nikae na Yesu Kristo.
Amen.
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 Peke yake nikikaa na yeye najua uzuri wake. Najua uzuri wa kukaa na Yesu peke yake. Na ujua mimi, na ujua. Amen.
Amen.
Verse 19. Naambiwa imeenda sana. Jamani, sasa isimame. Imefika wana. Wana wanafika haraka, wana haraka. Jamani, wana ni mingi. Tufanye aje? Tukate. Okay. Tumalize verse 19. Verse 19. Behold. Nitaenda live, nitakuwa napiga kelele siku masaa matatu. Amen. Hata masaa Weze kupata hiyo stima, nitaenda live hivi karibuni na ni Mungu. Amen. Verse 18, do not remember the things, the former things, nor consider the things of old. Verse 19, behold, I will do a new thing. Amen. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Amen. Mungu anatuambia sikiliza, tazama nalifanya jambo jipya kwako. Amen. Tazama nalifanya jambo jipya. Jamani, na ambayo anafanya jambo jipya kwako, haya mambo mapya itachipuka. Amen. Kwani anauliza hivi, shall you not see it? Si utayaona? Si yataonekana? Yesu akikufanyia kitu kipya, akifanya jambo jipya kwako, si litaonekana? Amen. Akikufanya umezi madawa, auonekani kali kwenye malango ya Kenyatta na Mbagathi, si watu wataona hayo? Si Yesu akifanya hiyo, si yataonekana na si yatajulikana yeye ni Mungu? Kumbuka wewe ni ushuhuda wake. Amen. I will even make a road in the wilderness. Amen. Katikati ya jangwa Yesu atatengeneza njia. Haleluya. Njia katikati ya mapito yako, matatizo yako, hapo hapo katikati atatengeneza njia na utapita chini ya ulinzi wa Kristo Yesu. Alitengeneza kwa wana wake Israeli, wakatoka kwenye mikono na mateka ya Farao, akatengeneza njia katikati ya mto, wakapita wakiwa na usalama. Na walipomaliza kupita, akaonyesha nguvu zake, akaregesha maji tena, akaangamiza Farao na jeshi lake lote. Atakutengenezea njia katikati ya jangwa kuu. Amen. Na anarudi kusema hivi, and I will make and rivers in the desert. I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert. Hata katikati hiyo jangwa hakuna maji, hakuna chochote. Hapo Mungu anatuambia hivi, atatengeneza maji, mito katikati ya jangwa. Haleluya! Wewe ambaye unasema haujui uende wapi, uende wapi na uende nani wapi na mgeukie nani, ikiwa yeye umeshamgeukia Yesu, u mteule wake, hapo ambapo uko kwenye hiyo jangwa, kwenye huo ukavu, hapo Mungu atatengeneza mito, uyanywe maji yake, uyaone makuu ya Yesu. Haleluya! Uyaone makuu ya Yesu Kristo. Amen. Jamani, Mungu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana. Atengeneze njia katikati ya bahari, katikati ya jangwa, atengeneze mito, tuyanywe maji yake ya uzima, tuyaone makuu ya Yesu. Amen. Nafurahi jamani, nasikia vizuri. Amen. Unasikia vizuri kama mimi? Nasikia vizuri. Amen. Vizuri sana. Verse 20. The beasts of the field will honor me, the jackals and the ostriches, because I give waters in the wilderness. Amen. Hata kwa hiyo mapito yako na mateso yako, sikia. Jamani, Yesu akitengeneza mto kwenye jangwa, ukae, aweke kivuli, usije ukachomeka na jua kwenye jangwa. Huyu Mungu anasema hivi, the beasts of the field, ambao wako katika ile jangwa na wewe, jamani, watamsifu Mungu, jamani, watamuona, watayaona haya, na hapo hapo pia wao watakula hizo baraka. Amen. Hao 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 wabaya, hao hao wachafu, hao wamekusema wewe ni mbaya, wamesema uko na majini. Mimi nimesema niko na majini, wao wamesema uko na nini? Mimi nimesema niko na majini, tena Jina imekuwa mbaya zaidi, majini yako yamezahara na ni mabaya. Baba yangu hakuna mtu anakuja, ukweli ndio hiyo. Na wanasema hivyo na wakanyaga kweli, hawezi kanyaga baba. Kwa nini? Mungu ni mkubwa, sikia. Na Mungu kwa sababu ni mkuu sana, yuko juu ya wachawi. Wachawi wakikuruka na uogeki, wanasema nini? Si umeshinda wao wachawi, si umeshinda uchawi wao, si uko na mchawi mkubwa, si utaitwa mchawi mkubwa jamani? Na mchawi mkubwa si ako na majini makubwa kushinda yale yao. Jamani, sikia, Musa na akaambiwa na Mungu, sikia, Musa, uko na nini kwenye mkono wako? Musa akasema niko na fimbo. Akaambiwa hivi na Mungu, weka chini, wachilia chini hiyo fimbo. Ikawa nini? Mungu akaifanya iwe nini? Nyoka kubwa. Amen. Na hivyo hivyo Mungu akamwambia Musa, na kutuma kwa Farao, nenda. Amen. Ukifika muonyeshe ishara. Amen. Na Musa akaenda kwa Farao na akafanya vile Mungu alimwambia afanye, akaachilia ile fimbo yake chini, ikawa joka kubwa. Amen. Naye Farao akachekelea kwa kumkejeli. Amen. Akamwambia hivi, jamani, hii tu. Akaita wale wachawi wake. Amen. Na akawaambia, hebu njooni, angalieni chini, fanyeni hivi. Wachawi wa Farao wakuachilia fimbo zao chini, zikakuwa nini? Nyoka pia. Amen. Lakini tunyoka tudogo. Mchawi mkubwa, mchawi mkubwa Yesu anameza wachawi ulimwengu. Haleluya!
Amen.
Nyoka ya Musa jamani, ikameza nyoka ya kwanza, ikaendea ya pili ikaimeza, na ikaendea ya tatu ikaimeza. Alafu akashtuka Farao akaangalia kumeendaje. Sikia, Yesu ndiye mchawi juu ya wachawi. Wachawi wako wakijua ya kwamba wewe u mchawi mkubwa, nguvu za umchawi wako zinameza nguvu zao, utaitwa majina mabaya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama mimi utaitwa mchawi mkubwa, na mimi nikasema ni kweli, mchawi mkubwa ni mimi, sababu Yesu aliye ndani yangu ameua wachawi wote, yuko juu ya wachawi wote. Vingine ni tu vitu, ni tu ochongolo ochongolo tudogo sana. Amen. Na ikiwa yule ambaye anajiaminia ni mchawi ameshanijaribu, nimemshinda, nilikuwa na kistaa hivi na kimefungua masikio yangu ya kiroho, wanasikia wakiongea, jamani, huyo si ametushinda? Wewe pia wachawi wa kwenu washinde tu kwa jina la Yesu Kristo. Shindeni wachawi wa kwenu, mshinde wachawi wa kwenu, waseme ya kwamba hata shindeni, mshinde wachawi wa kwenu. Hata hivyo waseme ya kwamba jamani, sikia, nyinyi ni wachawi wakubwa, sababu Mungu wenu ni mkubwa juu ya wachawi. Haleluya! Msisikie vibaya, mkubali kama mimi niliwaambia, ni ukweli, ni ukweli. Ninajua Yesu aliye ndani yangu ni mkuu kushinda wachawi, ni mkuu wa wakuu wote. Amen. Hawana kosa, wanasema ukweli kabisa. Ukiitwa mwenye majini juu Mungu wako amewashinda, umewashinda, wamekuroga au ugeki, watasema wewe ni mchawi, watasema uko na majini. Jamani, hayo majini inawatesa na inawasumbua na umewashinda. Haleluya! Sifa na utukufu kwa Mungu madhabahuni pake. Amen. Mungu yuko juu ya vyote. Sasa mchawi roga. Ukiroga wengine wa madhabahu watazidi kusema wako na majini makubwa. Ni ukweli, ni makubwa. Mungu yuko juu ya kila majini. Yuko juu ya nguvu zote za giza. Yuko juu ya shetani mwenyewe. Hata kama ni shetani jamani, anajua ya kwamba Mungu yuko juu ya vyote. Amen. Amen. Umemfunikwa na kivuli cha Mungu madhabahuni pake. Amekubeba kwenye mabawa yake. Uko salama.
Amen.
Amen. Let us read verse 21 tuweze kumaliza. Mahubiri sijakaa sana. Verse 20 anasema hivi. The beast of the bird, okay, because I give waters in the wilderness and rivers in the desert. I give drink to my people, my chosen ones.
Hautakaukiwa. Amen.
Amen.
Mungu atakupa maji yake ya uzima. Haleluya.
Amen.
This verse 21. These people I have formed for myself. Mungu sikia vile anajipiga kifua na wateule wake. Amen. Anajipiga kifua na wateule wake, anasema hivi. These people, verse 21. These people I have formed for myself. They shall declare my praise here in the world.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe Yesu amekufanya mteule wake jamani. Anajipiga kifua na wewe. Anasema these people I have formed for myself. Hao watu ambao ni wateule wake amewaunda yeye.
Amen.
Wewe umetengenezwa na Mungu, umeundwa na Mungu, anakuita ya kwamba wewe amekutengeneza u mwanao, sikia. Na anasema hivi, sikia ya kwamba sikia. They will declare my praise. Jamani, tuweze kumwabudu Yesu Kristo tuendapo. Tumseme huyu Yesu, tumtangaze huyu Yesu Kristo, sababu ametutengeneza kwa ajili ya hiyo.
Amen.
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 Mungu anasema I have formed these people, I have formed them myself, and they will declare my praise.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jamani, tumtangaze Yesu Kristo.
Amen.
Sisi ni ushuhuda wake hapa chini akiwa tulio hai. Haleluya! Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mkubwa, ni mzuri. Yesu ndiye amenifurahisha leo. Asante Baba.
Amen.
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 Mzuri. Wa ajabu. Ujumbe wake wa leo mzuri. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Jamani, tufikie. Tubakie kwa wateule wa Yesu Kristo.
Amen.
Wateule wa Yesu Kristo akiwa atutengeneze, Yesu anasema hivi, I am these people, you and I, his chosen ones.
Amen.
He has formed us. Yesu ametuunda, ametuunda ili tuweze kumwabudu yeye, tumtangaze yeye.
Amen.
Then declare my praise. Amen. Let us declare, decree and declare the praises of Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tufikie hapo kwa ajili ya hiyo, ninge kipindi.